Kwa muda mrefu pesa ya mwaka uliopita, that is last financial year, saa zingine nachukua muda mrefu tunapata pesa Novemba, December, baada ya mwaka umepita, unaona. Lakini saa hizi nashukuru serikali, by July tulikuwa tumepata pesa yote na tunashukuru sana. Na tena pamoja na hayo, serikali imeongeza tena pesa hii mwaka. Last financial year tulipata 137 million, lakini mwaka huu tutapata 184 million. Si wamefanya kazi mzuri? Tushukuru hii serikali kabisa, wapatie makofi ya nyayo. Hawajatupatia staili yao ya kupatia makofi, lakini tupatie ya nyayo. Moja, mbili, tatu. Shukrani sana. Sasa around March last year, this year tulitoa pesa ya sekondari ya basari na tulipeana kule Kigama, na tulipeana pesa ambayo ilikuja kama milioni 22. Wanafunzi wa sekondari wakanufaika both day na boarding. Kwa sasa, kwa siku ya leo, vile serikali ilitusukumia hii pesa nyingine, balance ile ilikuwa imebaki, tumeamua tupeane kwa tertiary universities na VTCs. Kwa siku ya leo, kupitia kwa uongozi wa mheshimiwa, tunaenda kupeana a total of 16 million kwa institutions ambayo ni za university, tertiaries and colleges. Si ni kazi mzuri? Makofi kwa sisi sasa. Asante. So vile mtaona hapo tume display list ya wanafunzi ambao wame benefit, wale wamepata kwa wakati huu. Tulikuwa na wanafunzi zaidi ya 4,000, over 4,000 who applied, universities, tertiaries na VTCs. Lakini wale walifaulu walikuwa 3,899, 3,899 total beneficiaries. Cheki nyingi ziko hapa. Ukiona jina lako hapo, just come to the office uangalie kama cheki iko hapa ama ishaenda, lakini you confirm from the office. Tutaweka pia, tutaomba machiefs wale wako hapa na assistant chiefs, muje mchukue list ya location zenu, muende mdisplay kwa zile notice board ziko kwa ofisi zenu. Machiefs wote wa hapa wana ofisi, wengi wao tuliwajengea ofisi, na nafikiri tuna notice boards hapo. Kama hakuna, mulete jina ule hana notice board, mulete hapa, sisi tutawatengenezea for free. Sawa sawa. So you ensure you get the list from here, you go with them kule mashinani, wananchi wapate. Sitaki kuongea maneno mengi, lakini ni vizuri vile tumesema transparency, uwazi. Ningependa kusema kwamba nataka kuonyesha vile wanafunzi wa pesa zile kila ward imepata in total, eh? Sawa sawa, ama mtaki kusikiza hiyo? Hiyo niseme, eh? So tuanze na Busali Ward. Busali Ward colleges wale wako tertiary walipata a total of 932,000. Wale wako universities 1,170,000. Wale wako VTCs wakapata 525,000. Busali Ward in total imepata 2,627,000. Ya pili, Chavakali, mama, andika hii yako. College mumlipata 900,000, eh? Universities 906,000. Vocationals mukapata 804,000. Total 2,610,000. Busali Ward. Pesa mzuri, si ndio? Chavakali ndio nimesoma hiyo. Tuende Izava, Liaduya. Mheshimiwa, Kwako kumekuja college peke yake 1,212,000. University 1,290,000. Vocationals 918,000. Total ile mmepata Liaduya ni 3,420,000. Makofi kwa Liaduya. Asante. North Maragoli. North Maragoli College 776,000. University 1,152,000. Vocationals 885,000. Total 2,813,000. Sawa sawa. West Maragoli College 820,000. Universities 1,134,000. Vocationals 543,000. Inakuja 2,497,000 for West Maragoli. Sawa sawa. The last one is Wodanga. Hapa tuko hapa. College 808,000. University 1,128,000. Vocationals 546,000. Total 2,482,000. Kwa hivyo colleges in Sabatia in total wamepata 5,448,000. Universities 6,780,000. VTCs 4,221,000. A total of 16,449 million ambayo tunatoa kwa siku ya leo. Ningependa kusema kwamba idadi hii ni kubwa zaidi kuliko miaka iliyopita. Kwa hivyo tunaendelea kusonga mbele, na ningependa kuambia kwamba at least sasa pesa ile ilikuwa imeisha. Tafadhali sasa msikuje tena kwa ofisi kuniuliza iko kitu imebaki. Hakuna kitu imebaki. Tungoje mpaka Januari tena. Tuonane Januari.